Family blessings, marriage blessings, regional blessings. Salabakuskuskanus. Na niliwaambia what is to be blessed. Nikawapa Psalms 1:3, nikawaambia ni kubarikiwa kwa mambo yote, una afya, unaendelea vizuri, watoto wako salama. Ni kuwa na pesa na watoto wanakusumbua is not a blessing. When God bless you, atapatia watoto wako ndoa za amani. When God bless you, atabariki watoto wako na amani na ufanisi. When God bless you, hauziki watoto. That's one blessing about tumeingia Shalom. We don't bury watoto. Amen. And we thank God for that. Kuwa hatuziki watoto. Hatuziki watoto. So Mungu akikubariki unaona watoto wanakuwa na afya. Hauziki watoto wako. Unaona unakuwa na amani. Watoto ndoa zao zinafaulu. Hata wale ambao si wa akili darasani, lakini there's something wanafanya wanafaulu. So ukisoma Psalms 1:3 inasema whatever he touches is blessed. Psalms 127 inaongelea pia kubarikiwa na Mungu. Genesis 24:1 inaongelea vile Abraham alikuwa anabarikiwa. Job 42:1 to 10 tulisoma, ikaonyesha vile alikuwa amebarikiwa Job. So nataka tuangalie covenant blessings. Covenant. What is a covenant? Ni agano, ni makubaliano kati ya watu wawili ama two parties, na ina ahadi, ina conditions, vitu yenye inastahili ifanywe ndio hiyo agano litimie. So tukisema tuko na agano, kumaanisha kuna mambo tunaahidi, but pia kuna mambo kila mmoja wetu anafaa afanye ndio ile agano liko. So kwa Biblia kumbe kuna agano 6 7 hivi, lakini ya mwisho pekee ndio agano ambalo Mungu hakufanya na mwanadamu bure. Katika yote kuna maagano. Now you have to know this. God works with covenants. Kila wakati Mungu anakuja kukutana na mwanadamu, anaanza na agano. Mnakubaliana ndio mwanze safari. Na hiyo tabia imeingia mpaka kwa wanadamu, na wanadamu wanasema ukifanya kitu yote serious uandike chini. Kwa sababu Mungu atafanya kitu yote na jokes na wewe. Everything must be founded on a covenant. Ndio uhusiano ianze. Every time God anataka kutembea na mwanadamu anafanya maagano naye. So kuna maagano alifanya na Adam. Kuna maagano alikuja akafanya na Noah, Abraham, Musa na wana wa Israeli, akafanya na Daudi, na mwishowe akafanya na yeye mwenyewe. So hiyo Bible yenye unaita agano jipya ni agano kati ya Mungu na Mungu. Mungu alikuwa mwanadamu anaitwa Yesu Kristo. So Mungu Mwana na Mungu Baba wakafanya agano, Roho Mtakatifu akishuhudia. Sasa ile agano ndio agano nzuri kwa zote, lakini hiyo maagano yote inakuja inatimia kwa hiyo agano. Lakini hiyo maagano yenye Mungu alifanya nyuma, anasema hii ni agano langu na nyinyi siku zote milele. So halitoki. So unaona agano yenye Mungu alifanya na Noah inaitwa agano la preservation. Niliwafundisha, nilianzia hapo. So covenant, Noahic covenant ama agano la Noah ni agano la preservation. La what is to preserve? Kuhifadhi. Hili ni agano la kuhakikisha kuwa hauangamii, kukuhifadhi. So ukianza kutembea kwa ile agano, chenye utaona ni kuwa unahifadhiwa kiasi kwamba mali yako, amani yako, ushindi wako na baraka zako hazirudi chini. Kuna one way kubarikiwa na kuanguka na kubarikiwa na kuendelea kubarikiwa. So what sets you apart is consistent blessing kwa maisha yako. So kubarikiwa kila wakati. Anasema uko kama mtu upandao katika kando ya mito, kila wakati inazaa, majira yote inazaa.
So this is preservation covenant. So mtu akitembea kwa Noahide covenant, utaona kuwa baraka zake haziishi. Kila day ukienda kwake amebarikiwa. Acha niwaambie, nimekuja kugundua kwa ulimwengu wa kiroho, Mungu amepeana siri nyingi sana. Na hizi siri tu ni maufunguo. Ustahili, kuna watu nimeona wanatembea kwa siri moja. Maombi, kuna watu ni wazuri kwa maombi, but wamekosa zingine. So kuna watu wanatembea kwa siri moja na wanaona majibu. Unajua, let me tell you, kila kitu chenye unafanya cha kiroho kitakupa majibu. But blessed is the man mwenye ana maarifa ya mambo yote ya Mungu. Unajua, wacha nikwambie, kuwa na maarifa ni kitu kizuri. Let me take you katika Job 29. That is the most beautiful, beautiful verse nimeisoma kwa Job. Hapo ndo naenda. Hizi zingine naachanga Job alalamike, but tukifika 29 naanza kusoma sasa kwa makini. Job 20, Job 29. Kwa Kiswahili atakuwa karibu. Inasema Job continued speaking. Na anasema I long for the years gone by when God took care of me. 29:2.
Laiti ningekuwa kama nilivyokuwa katika miezi ya kale,
Kuna Kiswahili inasema 25, inasema when God took care of me. Amen. Wakati Mungu alikuwa ananilinda, si kunilinda, kuniprotect, taking care ni kuwa anahakikisha niko sawa. Na anasema when he lit up the way before me and walked safely through the darkness.
hapo taa yake ilipomulika juu yangu kinywani, nami nilitembea gizani kwa njia ya mwanga wake.
When I was in my prime
Kama nilivyokuwa katika siku zangu,
and my children were around me.
hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu.
Soma tu for imalize.
Kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukoma, hapo wakati mwezi alipokuwa akali pamoja nami, nao watoto wangu walipokuwa wakinizunguka.
Tano. Wakati Mungu alikuwa pamoja nami na watoto wangu walikuwa wananizunguka. That is a blessing kwa mzazi. Unaona anaongelea siku za baraka, siku zenye alitembea katika baraka za Mungu. Anasema watoto walikuwa wananizunguka. Na anasema my cows produced milk in abundance.
Wakati nalipokwenda, ai, iko tofauti.
Because 6, my cows produced milk in abundance and my groves poured out stream of oil. Oil.
Wakati hatua zangu zilipokuwa zikiishwa kwa siagi, nalo jabali liliponimiminia mito ya mafuta.
Acha nirudi nisome King James. Number 4. Inasema, as I was in the days of my youth,
Kama nilivyokuwa katika siku za kukomaa,
when the secrets of God were upon my tabernacle,
hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu.
when the Almighty was yet with me, when my children were about me.
Wakati mwezi alipokuwa angali pamoja nami, nao watoto wangu walipokuwa wakizunguka.
Sikia sita inasema, when I washed my steps in butter,
Wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi,
and the rock poured me out rivers of oil.
nalo jabali lililomiminia mito ya mafuta.
Rudia hapo sasa.
Wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi, nalo jabali lililomiminia mito ya mafuta.
Amen. Wacha nisaidie hapa ni Bridget, ukiingia una mute. So jaribu ku mute please.
Miguu yangu ilitembea kwa siagi. Unajua siagi? Mnajua bata? Anasema miguu yangu ilitembea kwa siagi na mawe ilinimwagia mafuta. Na akasema hiyo wakati itendeka kwa kuwa siri za Mungu zilikuwa juu ya nyumba yangu. Unajua, acha niwaambie wapendwa, ufanisi, kuinuliwa, kubarikiwa ni sawasawa na siri yenye unajua. Kuna watu wanajua siri hawazitumii. Lakini ukijua siri za Mungu na uzitumie, zinazalisha mambo kama hiyo. So kila kitu, maombi inafungua kitu fulani, lakini haiwezi kufungua kila kitu katika ulimwengu wa kiroho. Fungu la kumi inafungua kitu fulani, lakini haiwezi kufungua kila baraka. That's why I tell you four foundations. Kuna watu ni waaminifu kwa fungu la kumi, lakini hawajali wazazi wao. Waaminifu kwa fungu la kumi, lakini hawajali mambo mengine, hawaombi. So unaona huyu mtu atabarikiwa kwa njia fulani, kwa maana fungu la kumi ni ufunguo wa mulango fulani, si milango yote. Mtu asiwahi kuambia ati ukitoa fungu kila kitu itakuwa sawa. Hapana, kuna vitu vitakuwa sawa, lakini si yote. Sasa fungu itafungua milango fulani, for sure milango fulani itafunguka. Ukilinda wazazi, kuna milango fulani itafunguka, lakini si yote. Kuna tu baraka yenye inakuja kwa kulinda wazazi. Kuna baraka ambayo inakuja kwa kutoa fungu, na kuna ile vitu ambavyo vinafunguka kwa maombi. Na hata Yesu akakwambia na hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. So kuna vitu tu inafunguka na maombi ya kusali